Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu tuanzie pale nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba Rais Putin wa Urusi amesema kwamba yuko tayari kuimarisha uhusiano pamoja na Marekani ikiwa watakuwa tayari kufanya hivyo. Rais Putin amesema hayo alipokuwa akihitimisha mkutano wa siku tatu wa kundi la BRICS huko Kazani nchini Urusi mapema siku ya leo. Na inategemea namna Marekani itakavyochukulia uhusiano baina yetu baada ya uchaguzi. Ikiwa wanataka tayari kuwa nasi tutafanya hivyo, na ikiwa hawataki basi ni sawa. Putin aliyesema hayo katika mkutano pamoja na waandishi wa habari. Uhusiano kati ya Urusi pamoja na Marekani umedorora kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraini wa mwaka wa 2022. Lakini licha ya Urusi kutengwa kimataifa kutokana na uvamizi wake nchini Ukraini, kiongozi huyo wa Urusi Putin amewakaribisha wawakilishi wa zaidi ya nchi 36 nchini Kazani wiki hii na kuwakutanisha na wakuu wa nchi ambao ni pamoja na waziri mkuu wa India pamoja na rais wa China Xi Jinping. Kundi hilo ambalo linaibua na vitisho vya kimataifa pamoja na magharibi, wakati likitarajiwa kuwa ni mbadala wa utaratibu wa kiuchumi ambao unaongozwa na Marekani. Alipoulizwa na waandishi wa habari siku ya jana usiku kuhusiana na ahadi ya mgombea wa urais nchini Marekani Donald Trump ya kusitisha mapigano nchini Ukraini, Putin alisema kwamba kile ambacho alichokisema Trump hivi karibuni nilichokisikia. Alisema kwamba alizungumzia kuhusu nia ya kufanya kila ambalo linawezekana ili kumaliza mzozo nchini Ukraini. Kwangu mimi nadhani ana nia ya dhati. Hakika tunakaribisha taarifa za aina hiyo bila kujali ni nani ambaye anazitoa. Trump amependekeza mwezi uliopita kwamba angeweza kuisaidia na kuleta suluhisho la kumaliza vita kati ya Urusi pamoja na Ukraini, huku akielezea mashaka yake kuhusiana na msaada wa Marekani kwa Ukraini. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amekwenda nchini Urusi na kukutana na Putin mara ya kwanza kabisa katika kipindi cha zaidi ya miaka miwili, na amewaomba viongozi hao kwamba kuna njia ya kupatana amani pamoja na haki kulingana na mkataba wa Umoja wa Mataifa, sheria za kimataifa pamoja na maazimio katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ili kumaliza vita nchini Ukraini. Katibu mkuu huyo alikutana na Putin pembezoni katika mkutano huo. Wanasema hatua ambayo imekosolewa vikali na Ukraini, ambayo imesema kwamba imekwamisha kabisa na imekasirishwa na katibu mkuu huyo kukubali mwaliko wa mkutano wa amani wa Ukraini ambao ulifanyika nchini Uswizi majira ya kiangazi. Putin aidha ameshutumu nchi za magharibi kwa kujaribu kuyakandamiza mataifa masikini ambayo yanainukia kiviwanda pamoja na kuwawekea vikwazo katika upande moja, ushawishi usio na kikomo pamoja na kigeni kupitia kile ambacho amekielezea kukuza demokrasia, haki za kibinadamu pamoja na ajenda na mabadiliko ya hali ya hewa. Lengo kuu katika mkutano huo lilikuwa ni kuongeza ushirikiano wa kiuchumi miongoni mwa wanachama wa BRICS, ikijumuisha njia mbadala katika mifumo ya kifedha ambayo kwa sasa inatawaliwa na Magharibi. Lakini hatutengenezi mfumo wowote wa pamoja kwa sasa, Putin alisema, kile ambacho tayari tunacho kinatosha kabisa. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba je, India itamrudisha Sheikh Hasina Bangladeshi? New Delhi inakabiliwa na shinikizo kutoka katika baadhi ya mahakama ya Bangladesh kutoa waranti ya kumkamata waziri mkuu ambaye aliondoka madarakani Sheikh Hasina kwa tuhuma za uhalifu dhidi ya kibinadamu. Baada ya ghasia kali Bangladesh kulazimisha Hasina kuondoka ofisini na kukimbilia nchini India, mahakama hiyo imetoa hati ya kumkamata ikidai kuwa anahusika na vifo vya mamia ya wanafunzi pamoja na waandamanaji. Mahakama imeamuru Hasina pamoja na wenzake 45 kufikishwa mahakamani kufikia Novemba 18 kwa tuhuma hizo. Kwa mujibu wa ripoti zaidi, wanasema malalamiko takriban 60 yamewasilishwa dhidi ya Hasina pamoja na viongozi wengine katika chama chake cha Awami League, ambapo kimetuhumiwa kwa mauaji pamoja na utekaji nyara kwa watu. Hasina alikimbilia India kwa helikopta ya kijeshi tarehe 5 Agosti wakati wa ghasia ambazo zilisababisha vifo vya zaidi ya watu 1000. Serikali ya mpito ya Dhaka ilifuta hati yake ya kidiplomasia baada ya kukimbia kwake. Hata hivyo, maafisa wa India wanaendelea kumpa hifadhi Hasina chini ya ulinzi mkali katika nyumba salama nje ya mji mkuu huo, ambapo hata hivyo Wanakuambia binti yake hajafanikiwa kumwona. India haijaonyesha dalili za kumrudisha Hasina Bangladeshi. Huko Dhaka, mshauri wa kisheria katika serikali ya mpito alisema kuwa Bangladeshi itapinga vikali kama India itakataa kumrudisha Hasina, kwani wanadai India ina wajibu chini ya mkataba wa usafirishaji wa uhalifu ambao umefikiwa mwaka wa 2013. Hata hivyo, mkataba huo unaruhusu India kukataa usafirishaji ikiwa kosa ni la kisasa. Na wanasema kwamba maafisa katika wizara ya mambo ya nje wa India wamekuwa wakiepuka maswali kuhusu usafirishaji wa Hasina, wakielezea kuwa alienda India kwa sababu za usalama. Serikali ya India inajaribu kuweka mizani kati ya kujenga uhusiano mzuri pamoja na utawala mpya wa mpito wa Dhaka na kuhifadhi uhusiano mzuri ambao Hasina alikuwa ameujenga pamoja na India akiwa madarakani. Wakili wa mahakama kuu ya India amesema kuwa uamuzi wa India juu ya Hasina unahitaji kuzingatia majukumu ya kisheria, haki za kibinadamu pamoja na mikakati ya kidiplomasia. Hasina anaweza kupinga ombi la usafirishaji huo mahakamani, huku wachambuzi wakibainisha kuwa mchakato huo unaweza kuchukua muda, hasa kutokana na vipengele vya kisiasa vilivyopo katika mkataba wa usafirishaji. Bangladesh ni mshirika mkubwa wa kibiashara pamoja na India katika Asia Kusini, na biashara kati ya nchi hizo mbili inakadiriwa kuwa ni dola 15.9 bilioni katika mwaka wa kifedha wa 2022 mpaka 2023. Baada ya mabadiliko ya uongozi huko Dhaka, Waziri Mkuu wa India Modi ameahidi kuendeleza miradi pamoja na maendeleo nchini Bangladeshi. Hata hivyo, kiongozi wa mpito wa Bangladesh Mohamed Yunus anakabiliwa na changamoto ya kusaka haki kwa wahanga huku akihifadhi uhusiano wa kiuchumi pamoja na kisiasa pamoja na India wakati akiandaa uchaguzi mpya ambao unatarajiwa mwaka ujao. Katika upande wetu huu wa Afrika, na moja kwa moja twende pale nchini Uganda ambapo tunaambiwa kwamba muasi wa zamani amehukumiwa kifungo cha miaka 40 jela katika kesi ya kihistoria nchini Uganda. Kamanda wa zamani wa kundi la waasi la Lord's Resistance Army amehukumiwa kifungo cha miaka 40 jela kwa uhalifu wa kivita ambao ulitekelezwa kaskazini mwa Uganda katika nchi ya jirani. Kitengo cha kimataifa cha uhalifu katika mahakama kuu ya Uganda kilitoa hukumu ndefu kwa Thomas katika kesi ya kwanza ya aina yake nchini humo. Thomas Kwoyelo alishtakiwa kwa makosa 44 kati ya 78 ambayo ni pamoja na mauaji, ubakaji, utekaji nyara na unyang'anyi. Alihukumiwa hukumu nyingi kuanzia miaka 5 mpaka 40 kwa wakati mmoja. Kamanda huyo wa zamani wa LRA amekabiliwa na kifungo cha maisha au adhabu ya kifo, lakini majaji walisema kwamba waliepuka yote mawili kwa sababu alikuwa ameajiriwa kama mtoto katika kundi la waasi. Waliongeza kuwa ameonyesha majuto ambayo alionekana kuwa si tishio tena kwa jamii. Hukumu yake itapunguzwa kwa miaka 15 ambayo tayari ametumikia katika kifungo cha miaka 15. Mawakili wake wameiambia mahakama kuwa alikuwa na nia ya kukata rufaa dhidi ya hukumu yake. Jeshi hilo linashutumiwa kwa kutekeleza mauaji kaskazini mwa Uganda tangu kuanzishwa kwake mwishoni mwa miaka ya 80 na Joseph Kony ambaye alikwepa kukamatwa kwa miongo kadhaa.